Kwa majina naitwa Komando wa Yesu, Assistant Chief wa Mwana Embakasi Bunge Chapter. Bwana Spika, nikiingia kwa mada, nimesikia huyu jamaa anaitwa Aden Duale. Huyu Duale amekuwa mtu wa kusumbua hii Kenya. Hivi majuzi huyu Duale amesababisha pale vita pale Ukambani, huko Kitui kule Mwingi, akachukua ngamia 500 akalisha mahindi ya Wakamba na akasababisha vita pale, Wakamba wakakufa. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hiyo ni kweli. Huyu Duale 2017 huyu Duale alisema yeye anajua Al-Shabaab penye wanakaa. Huyu Duale tuambia pale pale akiwa kwa bunge akasema yeye anajua pale penye Al-Shabaab wanakaa. So Duale amekuwa mtu wa kusumbua hii Kenya. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Duale, hii kiburi ambayo umeanza, heshimu jamii ya mlima. Mlima ndio wenye nchi. Nyinyi mmekuja kama Kenya, kama foreigner. So, ndugu zangu, wale watu ambao wanasema wa Somali, 80% ni watu wametoka Somalia. Hata Duale mwenyewe ni Mkenya nusu, ni Msomalia nusu. Yeye anatoka Mogadishu. So, hata kama umepewa kazi ya wana Kenya, heshimu wa Kenya ambao walipata Kenya. Full stop. Point number 2. Naenda kwa Linda Mwananchi. So saa hii dalili ya mvua mawingu, nyinyi mmesema. So saa hii mmejionea pale Trans Nzoia baraka zimeshaonekana, na saa hii usingoje. Kama una yumba yumba tukosikia kwa Linda Matope movement, toka kwa Linda Matope yenye wanakosa na uhuru. Saa hii uwanja ni Linda Mwananchi. So Wakenya wote sisi tuko katika Linda Mwananchi na tunaendelea kuchapa kazi. So muongee, msipoongea muone mbaya. Raundi hii mtoto wa Mluya mbele. Tumeunga ndugu zetu Wajaluo miaka mingi tafadhali. So mimi nataka kushukuru sana ndugu yangu James Aggrey Orengo kwa kusimama na kuonyesha ushemeji ule mzuri kabisa, na ndugu yetu Babu Owino. Hao ndio Wajaluo ambao wameona mbele, na yule Mjaluo ambaye atajaribu kupinga, atajaribu kupinga James Aggrey Orengo, ndugu yangu potelea mbali. So saa hii hizi gari inaenda kuunda 2027 ambayo itaunganisha Mjaluo, itaunganisha Mkisii, itaunganisha Mgiriama, itaunganisha Mpokomo, watu wote kuja katika nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana imeshaundwa sasa hii wakati hii. Sasa mambo iko sawa. Saa hii kesho tunaenda kupatia baraka wazee pale Bungoma. Bungoma Edwin Njoroge Sifuna anaenda kupeleka baraka ya wazee pale.
Njoroge.
So nyinyi watu wote ambao mlikuwa mnaimba oh hakuna candidate, oh sijui Kalonzo.
Asante, asante.
Kalonzo hataki president. Kalonzo hataki president, ameogopa. So kijana amejitokeza pale pale Bungoma, simameni naye. Sasa bwana Spika.